Serikali imeimarisha juhudi zake za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona katika magereza yote nchini baada ya wafungwa 40 na walinzi wawili kuthibitishwa kuambukizwa virusi hivyo katika gereza la Industrial Area hapa jijini Nairobi. Haya yanajiri huku watu wengine 74 wakithibitishwa kuambukizwa virusi vya corona hii leo. Kama Chemutai Goin anavyotuarifu.
Idadi ya maambukizi nchini ikikaribia kufika 2,000, macho ya serikali sasa yameelekezwa katika magereza kote nchini, ambapo sasa ni kati ya maeneo yanayoendelea kunakili maambukizi zaidi ya virusi vya corona. Gereza hili la Industrial Area sasa lina zaidi ya wafungwa 40 wanaougua ugonjwa wa COVID-19. Hapo jana baadhi yao walipelekwa hadi hospitali hii ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa matibabu. Sasa zaidi ya wagonjwa 363 wakilazwa katika hospitali hii.
We know that the remand prison was an entry point because that is a point of interaction between people who have just been arrested from the general population and who are placed there for a while while they move to court. That kind of transmission is what we wanted to break, and we have been in consultation with the prison department to see how that transmission can be broken.
Sasa mikakati zaidi ya kudhibiti kusambaa kwa virusi hivi imeimarishwa. Kwanza kabisa, ili kupunguza msongamano katika baadhi ya magereza, wafungwa wenye makosa madogo madogo waliachiliwa. Pia familia haziruhusiwi kuwatembelea wafungwa msimu huu hadi pale vita dhidi ya corona vitakabiliwa. Pia magereza yote yametakiwa kutenga sehemu maalum ambapo mfungwa mgeni anatengwa na kupimwa kabla ya kuruhusiwa katika seli iliyo na wengine.
So we are working very, very closely with the Department of Prisons, both their technical teams and also their higher levels, to be able to look very carefully at these prisons and make sure that we do not get a spread of the virus that we will not be able to manage in these facilities.
Huku haya yakijiri, watu wengine 74 wamethibitishwa kuugua ugonjwa wa COVID-19 na kupelekea jumla ya maambukizi kufika 1962, wengine 14 wakipata nafuu huku mgonjwa mmoja akiaga. Kwa sasa kaunti 34 zimenakili visa vya maambukizi, Wizara ya Afya ikiwasihi Wakenya kuzingatia maelezo waliotoa ya kukabili adui huyu.
If the curve rises exponentially, it will certainly undermine whatever initiatives the government has put in place to revamp the economy.
Na ulimwengu ukiadhimisha siku ya tumbaku, Wizara ya Afya imeonya wanaovuta sigara kuwa wako katika hatari zaidi ya kuambukizwa virusi vya corona. Vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 vikiendelea kuimarishwa, Wakenya wanaendelea kusubiri kuona ikiwa kesho Rais Uhuru Kenyatta atalegeza baadhi ya vigezo vilivyowekwa ambavyo vilikuwa muhimu katika kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.